للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل.
Mwanadamu akipewa, na huko kupewa Mwenyezi Mungu amekuita kuonjwa. Idha mabtalahu rabbu, Mwenyezi Mungu kukuonja si lazima iwe kwa shari. Mimi sasa ni mgonjwa, mimi sasa sina kitu, mimi sasa mambo yameharibika, hapo ndo mimi mmeonjwa. Hapa Mwenyezi Mungu ametumia kilma cha ibtila. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, mwanadamu Mola wake akimuonja, amemuonja kwa kitu gani? Fa akramahu wa na'ama, amemkirimu akamneemesha. Kule kukirimiwa na kuneemeshwa ni mtihani. Usipotumia vizuri kukirimiwa huko na kuneemeshwa huko utakwenda kuadhibiwa. Fayaqulu rabbi akraman, mwanadamu huyo kwa furaha yake kubwa husema kweupe, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu amenikirimu. Urudi akamshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kupewa ni jambo ambalo ni jambo zuri, kila mtu katika sisi hapa aomba apewe cheo na mali, ama cheo hata kama ni bila mali, au mali hata kama ni bila ya cheo, lakini mtu yaomba apate. Ikutoshe tu wewe kwamba kule kupata ni kitu kizuri. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Wal ulya hiya al-munfiqa wasufla hiya al-akhidha, mkono wa juu ni ule unaotoa, wa chini ni ule unaopokea. Hivi ikiwa mkono wa juu ni kheri kuliko wa chini, wewe ikawa Mwenyezi Mungu amekupa mkono wa juu watoa, maana yake Mwenyezi Mungu amekujalia mali. Wewe kwa kujaliwa hiyo mali, wewe mkono wako ni mbora kuliko yule ambaye hakujaliwa. Kule kutoa kwako umegeuka umekuwa bora, Mwenyezi Mungu amekupa, ndio maana ukageuka ukawa nani? Mbora kwa mali ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika haya tutapita mbio mbio, Mtume atuonyesha namna gani mtu akipewa ni jambo bora. Katika hadithi Mtume asema la hasada illa fi ithnatain, hakuna kulilia ngoa ila katika vitu vingapi? Ukimwona mtu ana moja kati ya hayo mawili, basi mlilie ngoa kwamba Mungu na wewe akupe, usimhusudu, muombe Mungu na wewe akupe. Mambo mawili hayo tu. Mtume akataja jambo la kwanza. Mtu wa kwanza kumlilia ngoa, rajulun atahu Allahu mala, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa nini? Mali. Fasallatahu ala halakatihi fil haqq, Mwenyezi Mungu akamjalia yule mtu awe aitoa ile mali yuaimaliza katika njia ya haki. Ukimwona mtu ana mali kisha mali ile aitumia inavyotakikana, mlilie ngoa, sema ya Rabbi, nakuomba na mimi unijalie mali nitoe kama yule, nakuomba unijalie mali mfanye kama yule. Kisha Mtume akataja mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu alhikma, Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa hikma, ambao makusudi yake ni ilmu, akawa ilmu ile yuitumia katika ile njia inayotakikana. Hawa watu wawili waliliengoa, tunayemkusudia hapa ni huyu wa kwanza, mtu ambaye amepatiwa nini? Mal. Kwa sababu mal hawapewi watu wote, na ukipewa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipokuja wale maswahaba ambao hawana kitu, maswahaba ambao hali zao ziko duni, katika hadithi maarufu muttafaqun alayhi, wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ya Rasulullah, wenye pesa wamechukua kila kitu, malipo yote wanayatoa wao wenye pesa. Kivipi? Wanamwambia Mtume, yasumuna kama nasum, wenye pesa wafunga kama tufungavyo sisi, wayatasaddaquna wayusalluna kama nusalli, wenye pesa waswali kama tunavyoswali sisi, wayutikuna wala nutiq, wao wametuzidi, waacha watu huru, sisi uwezo wa kuacha huru hatuna. Wayatasaddaquna wala natasaddaq, watoa sadaka, sisi uwezo wa kutoa sadaka hatuna. Kwa hiyo hawa wenye pesa watushinda. Tukija kwenye kuswali tuko sawa sawa, wao pia waswali. Tukija kwenye mambo mengine ya kheri, kufunga, tuko sawa sawa, twafunga na wao pia wafunga. Lakini kisha wao wametuzidi sisi. Wametuzidi na nini? Wao wana uwezo wa kuwanunua watumwa na kuwaacha huru, sisi hatuna, washatuzidi hapo. Wao wana uwezo wa kutoa sadaka kwa pesa zao, sisi hatuna. Ya Rasulullah, na sisi tusaidie namna ambayo tutawafikia, manake hawa tupita. Mtume akawaambia, nitawafundisha maneno ambayo mukiyasema mutawafikia hawa katika kile walichowapita nacho, manake wao wamepita kwa mali. Mtume akawafundisha kusema kwamba baada ya kila swala mtu asiache kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Mtume akawaambia haya mkiyafanya mtawafikia wale waliowashinda kwa mali zao. Masahaba wakaondoka na furaha kwamba sasa wale jamaa waliokuwa wametupita tutawafikia, tuwe sawa sawa na wao. Habari ikatoka, wale wakajua kwamba tunakwenda kushtakiwa kwa Mtume, na Mtume amewapa mafunzo yenye thawabu, na sisi tuyashikeni. Jamaa wakipiga salamu kila mtu yuko subhanallah subhanallah, oh, na wale matajiri nao pia subhanallah subhanallah, hapo pia tuwe sawa sawa. Walipokuta siri yao imetoka, wale jamaa pia wafanya, wakarudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah, sasa pia lile wamelijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akawajibu akawaambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Basi tena hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Kwa kule wao kupewa mali ni fadlullah, na hiyo fadlullah yu'tihi man yasha. Mwenyezi Mungu hampi mali kila mtu, ampa mtakaye. Kwa hiyo ridhikeni kwamba wao wamepewa mali na kuna mambo lazima washinde. Kwa hiyo jukumu letu tunapopewa mali ni mali ile tuitumie katika haki, mali ile tuitumie katika kutoa, mali ile tuitumie katika mambo ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana aya za kutoa katika Qur'ani ni nyingi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, toeni. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah, toeni. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wadh-dharra. Manake aya za namna hii zimejaa tele, watu watoe. Kule kutoa ndio kuitumia ile mali katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitaka na airidhia. Hilo ndilo jukumu letu tunapopata uwezo wa mali.
Na jukumu hilo hilo ndilo jukumu letu tunapopata uwezo wa cheo. Mwenyezi Mungu akikujalia cheo, uko katika position ambayo wengine hawakuipata, basi katika position ile Mwenyezi Mungu akutaka uitumie inavyotakikana. Akija mwenye shida msaidie, ukimwona mtu yadhulumiwa msaidie, ukimwona mtu ataka haki yake lakini kuifikia hawezi, una uwezo wa kumfikisha, msaidie, umfikishe, kwa sababu daraja uliopewa wewe yeye hana. Kuna watu ambao wakitaka kukufikisha mahali mara moja, we mwenyewe hufiki, lakini kupitia yeye dakika 5 tu utakuwa tayari ushafanya nini? Ushafika. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa cheo, una uwezo wa kumfikisha haraka, mfikishe. Ndio kikitumia cheo katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu aitaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi, afdalu sadaqati an tu'ina bijahika man la jaha lahu, sadaka bora zaidi ni umsaidie kwa kile cheo chako, umsaidie asiye na cheo. Hakuna sadaka bora kama hiyo. Kile cheo ulichokipata isiwe sababu ya kuwakandamiza wengine, bali iwe sababu ya kuwasaidia wale ambao cheo hicho hawakukipata, wasaidike kupitia wewe. Tumesema hakuna sadaka bora kama hiyo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapokewa akisema, afdalu sadaqati sadaqatul lisan, sadaka bora zaidi ni sadaka ya nini? Ya ulimi. Masahaba akamuuliza Mtume, wama sadaqatul lisan, hii sadaka ya ulimi ni gani? Mtume akawaambia, ashafaa, ni pale ukiwa na cheo cha kumuombea mtu ukenda ukamuombea. Ashafaatu tafuku biha al-asir, ni pale ukiwa na uwezo wa kumuombea mateka aachwe, utumie cheo chako umuombee ili afanye nini? Aachwe. Mtume akasema watahqinu biha dima, sadaka ya ulimi ni pale unapokuwa na uwezo wa kuzuia damu zisimwagike. Kwa cheo changu mimi zile familia za teta, kwa cheo changu mimi nikienda ugomvi wote utafanya nini? Utaisha. Tumia cheo chako uzuie damu isimwagike. Mtume akaendelea kusema watajurru biha alma'rufa ila akhik, sadaka ya ulimi ni pale unapompelekea wema ndugu yako, ikawa hana uwezo wa kufanya wema ule. Kuna wafadhili watachimba visima, hawa watu hawawajui, mimi ndo ninayewajua. Kuna sehemu ina shida ya maji, wewe uwe msaada kwa kile cheo cha kuwa karibu na hawa wafadhili, maji huko yafike. Usiwe sababu ya kwamba mpaka kwanza pengine uhongwe ndio uwapeleke huko maji. Watajurru biha alma'rufa ila akhik, peleka wema kwa ndugu yako. Mtume akamaliza kusema watadfa'u anhu biha kurba, sadaka ya ulimi ni pale unapomuondoshea mtu dhiki kwa kutumia cheo chako. Kwa hiyo unapopata mali, wajibu wako ni uitumie katika njia ya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Na unapopata cheo, wajibu wako ni ukitumie cheo kile katika watu kupata haki zao na kuwatetea wanyonge. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Ndugu zangu, kuna watu wakikipata cheo tayari tabia zao zabadilika. Wakipata mali tu tayari mwenendo wao wabadilika, ambapo haya ni makosa makubwa. Wewe ukipata mali ndio mwanzo watakaniwa uwe mnyenyekevu. Ukipata cheo ndio mwanzo watakaniwa uwe mnyenyekevu. Kuna watu wakishapata tu basi nyinyi si klasi yake tena, klasi yake ni wale watu ambao wanazo kama yeye. Nabii Allah Suleiman ni katika mitume wa Mwenyezi Mungu ambao tuwafahamu. Alikusanya vitu vyote viwili, bali tutaviita vitatu. Alikusanya ufalme ambao hakuna alioupata ufalme huo.
Ambapo ufalme maana yake ni mali hiyo. Alikusanya cheo cha ule ufalme, lakini pia alikusanya na utume. Kwa hiyo ukimuulizia tajiri ni yeye, ukimuulizia mwenye cheo hapo ni yeye, kwa sababu yeye ndo mfalme, na ukimuulizia nabii ni yeye. Kwa hiyo amekusanya mambo yote matatu, lakini mambo matatu hayo hayakuwa sababu ya yeye kuathirika, kubadilika tabia yake na mwenendo wake na watu wengine, haikuwa sababu. Bima lam tuhit bihi, mimi nimeyajua mambo ambayo wewe huyajui. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nimekujilia wewe kutoka hiyo ardhi ya Saba na habari ya uhakika. Maneno nitakayokuambia huyajui na ni ya hakika. Maneno gani? Akaanza kumweleza Nabii Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimekwenda nikaona watu wanaongozwa na mwanamke ambaye maarufu Balqis. Mmekwenda nikakuta watu waongozwa na mwanamke, hawafanyi jambo mpaka huyu mwanamke aseme fanyeni. Watu hao nimekwenda nikawakuta walisujudia jua badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani nimekwenda nikaona jamii fulani ambayo imepotea, maskini haina habari kwamba imepotea. Nabii Suleiman hayo hayajui yeye. Nabii Suleiman alimjibu Hudhud akamwambia, sanandhuru asadakta am kunta minal kadhibin, tutaichunguza hii habari tuione ya ukweli ama umekuja kudanganya hapa. Aya za Qur'ani zinasema Nabii Suleiman aliandika barua yenye maneno mafupi na ya ukali. Barua ile akampa Hudhud, akamwambia ipeleke huko katika hao watu, baada ya kuwa amehakikisha ni hakika hiyo jamii ipo. Barua maneno yake mafupi, Qur'ani inatuambia innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Khalas, hii barua yatoka kwa Suleiman na yaanza na bismillahir rahmanir rahim, ambapo bismillahir rahmanir rahim tukisoma katika ulumul Quran ama ulumut tafsir huwa tunajulishwa ni katika zile aya ambazo waliteremshiwa mitume wengine kabla kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno bismillahir rahmanir rahim. Barua yasema imeanza na bismillah, yatoka kwa Suleiman, ianza na bismillah, na musilete kibri, musilete jeuri. Nataka muje hapa mkiwa mshakuwa Waislamu tayari, khalas. Yule ndege alipoiangusha ile barua na yule mfalme wao wa kike akaiona, kitu cha kwanza alichokifanya Qur'ani yasema qalat, mwanamke alisema ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi hapa nimeletewa barua. Akaisoma, ambapo ndio hiyo innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, mimi nimeletewa barua. Haya basi, Qur'ani yasema aftuni fi amri, mwanamke awaambia wale watu, nielezeni, nipeni fatwa, nifanye nini? Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, nyote mwajua mimi pamoja na kwamba nina uongozi sikati jambo mpaka nyinyi munielekeze. Kabla ya kwenda kwa Nabii Suleiman, kwanza kwa huyu mwanamke kulikuwa na mafunzo fulani hapa ambayo tuyapata. Uongozi anao, ambapo ni ule ufalme, na mali pia anayo. Hakuna mfalme ambaye atakuwa yeye hana kitu. Kwa hiyo uongozi na mali anazo, lakini barua ilipokuja alikuwa na uwezo wa kusema sasa kuna mtu yaleta jeuri, ati ameleta kibarua hichi, kusanya jeshi, twendeni tukamuonyeshe, kwa kuwa yeye ndo kiongozi, yeye ndo kusema. La, Qur'ani yasema mwanamke aliwakusanya watu wake akawaambia, nipeni mwelekeo. Kweli mimi kiongozi, kweli mimi nina uwezo, Lakini sina tabia ya kuamua jambo bila nyinyi. Ambapo funzo kubwa lilioko hapo ni kwamba hata huyu mwanamke ule uongozi ulikuwa haujamwathiri, wala ile mali ilikuwa haijamwathiri. Kwa hiyo hata kukatokea nini, bado ataeka watu chini, achukue ushauri kwao. Si kwamba mimi ni kiongozi basi tayari tu, mimi mmesema bwana. Kama ambavyo tunaweza tukaona kwetu leo, mtu akipatiwa uongozi wa siku moja tu, akaambiwa hii Kenya iongoze wewe leo tu, kuna watu katika hiyo hiyo masaa 24 atawadhuru, au masaa 24 tu, kuna watu tayari atawadhuru, kwa sababu sasa uongozi ni mimi, nitafanya nitakavyo. Mwanamke alipolikusanya jeshi lake, likamwambia lile jeshi, amri iko kwako wewe, wajua nahnu uli quwwatin wa ba'sin shadid, sisi ni mijitu, tuna nguvu zetu. Wewe ukituambia mapambano mapambano, ukituambia twendeni twendeni, sitokusikiza wewe. Yeye awasikiza wao, na wao wakamregesha jambo kwake. Akamwambia haina haja tufanye haraka, mimi najua mambo ya vita vita haya. Watu wakiingiliwa ghafla miji huharibiwa, wale waliokuwa wakubwa wakageuzwa ndo wakafanya nini, wadogo, wakadhalilishwa. Kwa hiyo na mimi nitamtumia zawadi, nitaka nimjue huyu mtu, ataka sisi tumfuate yeye, lengo lake mali, tamaa, ama ni mtu kweli huyu? Alipotumana Nabii Suleiman apelekewe mali, mali ilipofika Nabii Suleiman alisema nini? Atumidunani bimali, nyinyi mmeamua kuja kuniletea mali, mwafikiri mimi nataka mali? Mali gani ambayo mtu atampa Nabii Suleiman alayhi salam, akikusudia kwamba mali mimi ninayo? Qur'ani yasema Nabii Suleiman ikasema fama atani Allahu khairum mimma atakum, mimi nilichopewa na Mungu mbora kuliko mlichopewa nyinyi. Kwa hiyo mimi sitaki mali. Nabii Allah Suleiman alayhi salam akawaamrisha wale maaskari wake ambao ni majini, wakati lile jeshi la ule mwanamke limetoka laja kwa Nabii Suleiman, akawaamrisha akauliza, nani atakayeniletea kiti cha ule mwanamke? Nani? Mmoja akasema, mimi nitakuletea kabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea kabla uinuke hapo ulipo, yani kiasi uinuke, hichi kiko mbele yako. Qur'ani yasema kuna mmoja akasema hapo, ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakuletea kabla upepese hicho. Alipopepesa tayari kiti kiko mbele yake, masafa yashakatwa yashaletwa. Nabii Suleiman alayhi salam, haya mambo ya uongozi, mali hayakumwathiri lolote, kwamba aone angalia mahali nilipofikia mimi, nikisema kitu kimekuwa, nikitaka tayari nikikohoa. Maneno aliyoyasema Qur'ani yatuambia alisema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur, hadha min fadli rabbi. Neno hadha min fadli rabbi ni kama lile Mtume alioambia masahaba, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kumetumika kilima kile kile fadli. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndo alionipa haya kunipima mimi, nitashukuru ama nitakufuru. Kwa hiyo huu ni mtihani. Mimi kuwa mfalme ni mtihani, kuwa na hii mali ni mtihani, uongozi ni mtihani. Mungu atakanipime mimi nitakuwa katika hali gani. Kwa hiyo pamoja na uongozi wake, pamoja na mali alizonazo, pamoja na uchumi, hazikumfanya abadilike tabia yake na mwenendo wake. Na yule mwanamke Balqis, pamoja na ufalme wake, pamoja na mali, hazikumfanya pia abadilike mwenendo wake, bali zile mali zilikuwa ni kama kitu cha kawaida tu. Mwenyezi Mungu aliwajaalia zisiwabadilishe kabisa. Lakini muache Nabii Suleiman pamoja na Balqis, njoo kwa bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna mfano bora wa kupigiwa kama yeye. Mtume ndiyo yule ambaye mwenye Burda ametuambia warawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi faaraha ayyama shamami, majabali yalimrai mtume, yalimtongoza Muhammad, si ukubali sisi majabali tugeuke dhahabu, uwe milki yako, uwe wewe ndo. Mtume akakataa. Kwa hiyo hakuna tajiri wa matajiri kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alikuwa hautaki. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye bora wa viumbe vyote, ambaye yeye ndiyo bora wa mitume wote, ambaye yeye ndiyo kila kitu, ndiyo Habibur Rahman. Nenda kamsome katika hadithi, utakwenda ukampata alikuwa hivyo vitu havikumwathiri. Hadithi yatuambia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipoulizwa Mtume akiwa nyumbani hufanya nini? Sayyidatuna Aisha alijibu, alisema yakhitu thawbahu, Mtume akiwa nyumbani huwa mwenyewe ameshika sindano yoshona nguo yake. Wa yakhsifu na'lahu, akiwa nyumbani kama kiatu kinkatika mwenyewe akifanya nini? Yakishona. Wa ya'malu ma ya'malu ar-rijalu fi buyutihim, Mtume akiwa nyumbani yafanya zile kazi ambazo mwanamume wa kawaida nyumbani anafanya. Wewe ukiwa nyumbani kwako wafanya nini? Yale mambo ya kawaida, utasaidia hichi. Mtume alikuwa akiyafanya hayo. Hakuketi na kusema mimi basi nikae nishone kiatu mimi. Abubakar shika hichi shona, Umar nguo yangu hini. Pamoja na uongozi wote, lakini mambo alikijifanyia yeye mwenyewe kwa sababu hayakumpatia athari yoyote. Alimamu Ahmad apokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yafli thaubahu, ni maana ile ile akishona nguo zake, wa yahlibu shatahu, akikama mwenyewe mbuzi wake, akishika akikama mwenyewe maziwa, na anao watumishi, lakini akikama mwenyewe. Wa yakhdimu nafsahu, na Mtume alikuwa akijitumikia yeye mwenyewe nafsi yake. Nenda ukamsome Mtume katika hadithi, Mtume asema lau du'itu ila dhira'in au kura'in la ajabtu, walau uhdiya ilayya dhira'un au kura'un la qabiltu. Lau nitaalikwa, sahaba mmoja ankuja nialika, Rasulullah, nakualika bwana, leo nyumbani kwangu kuna mlo wa marondo. Mtume asema nitakwenda. Sokete mwambie mimi kwenye marondo wanionaje? Mtume Muhammad mzima, nitakwenda. Mtume asema na lau mtu ataniletea zawadi hiyo, mwenyewe amechinja akaona marondo haya mazuri, acha nimpelekee zawadi Mtume. Mtume asema la qabiltu, nitapokea, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na cheo chake kikubwa, pamoja na kila kitu, hivi vitu havikuwa sababu ya kuathiri kabisa awe ni kitu chingine si yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi msome katika tarikh Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan mmoja katika makhulafai wa Banu Umayya. Abdul Malik ibn Marwan kabla ya kupata imara, kupata uongozi, alikuwa hatoki msikitini akisoma Qur'an. Anataja Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, anasema kwamba Nafi' amesema laqad ra'aytu al-madinata, mimi niliiona Madina, wa ma fiha shabun ashadda tashmira wala afqaha wala aqra'a likitabillahi min Abdul Malik ibn Marwan. Anasema Nafi', mimi niliona Madina bwana, niliona mambo yalivyokuwa Madina. Hakukuwa na kijana ambaye ana bidii katika ibada, kijana ambaye ni hodari katika masala ya dini, kijana ambaye ni hodari katika Qur'an, kumshinda nani huyo? Abdul Malik ibn Marwan. Ukimtafuta katika khairi, yeye ndio uko mbele. Alipopatiwa uongozi ilikuwa yuko na mswahafu mkononi mwake, msahafu kwa mkononi mwake alikuwa yuusoma. Alipokuja kufuatwa akaambiwa, sasa amir ni wewe, twende. Watu wakakubai, wakakuvoti wewe kiongozi. Aliuambia ule mswahafu, aliutamkia ule mswahafu, akauambia hadha akhirul ahdi mink, au katika riwaya nyingine Aliwaambia hadha firaqu baini wa bainik, hii leo ndo mara yangu ya mwisho kukutana na wewe, bimaana sasa naenda kuwa mtu mwingine. Nikishakuwa kiongozi, mali ninayo, bado niwe ni mtu wa misahafu mimi, bado mimi niwe ni mtu wa msikitini. Msikitini yaenda wapi kiongozi ana mali? Umwone msikitini kwenye madarasa, umwone msikitini kwenye mahutba, wapi? Hata Ijumaa pia huwa mtu aweza kuswali nyumbani kulingana na uongozi unampeleka mbio, hata Ijumaa aweza kaikosa. Awambia msahafu, hadha firaqu baini wa bainik, hapa ndio kufarikiana mimi na wewe. Basi nenda ukamsome baada ya hapo alikuwa mtu gani yule Abdul Malik ibn Marwan, ambao alikuwa mtu wa kupigiwa mfano katika ibada, katika elimu, katika Qur'ani. Baada ya kuupata uongozi, mali sasa itanimiminikia mimi. Kamsome baadaye alikuwa mtu gani? Alibadilika pale pale. Jinsi uongozi unavyoathiri tabia na mwenendo. Na kuna watu katika sisi akipata uongozi wa siku mbili, watu wote wameumia. Katika hadithi Mtume asema kuna watu haiwasilihi wao ila ufukara, Mungu akiwapa utajiri wataharibika. Na kuna watu hauwasilihi ila utajiri, Mungu akiwapa ufukara wataharibika. Kuna watu maskini utamsikia sema Mwenyezi Mungu akinipa mali, Mwenyezi Mungu asikupe mali. Wallahi tajenga madrasa, tajenga, Mungu asikupe, hutofanya bwana. Wa minhum man ahadu Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. Kuna watu walimwahidi Mungu akitupa, wallahi tutatoa sisi. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, Mungu alipowapa tu fadlihi manake mali, ubakhili ulianza. Sasa wajua kidogo, wajua lakini nitawapa wangapi bwana, sasa itakuwaje? Wewe si ndio ulikuwa ukisema ukipewa utajenga, ukipewa utasaidia, haya yankwenda wapi yote? Wewe hufai kupewa. Uongozi mdogo tu wamwona mtu tayari amekuwa na maringo. Kabla ule uongozi mtu mzuri, waketi naye mwazungumza, mwacheka, kabla ule uongozi. Baada ya uongozi pengine hata simu ukimpigia hafanyi nini, hashiki tena, kama tunavyoona kwa ndugu zetu hawa hivi sasa. Utapishana nao kama takataka. Ukienda huku huyu, ukipiga kichochoro hichi huyu, una shida gani ustadh? Sema bana, mabasari yatoka. Ukienda huku kila kitu atakuuliza, na hata ukimwalika kwa message atakuja. Tume message tu, hata usipomjulisha kitu kwa message asikie tu Maweni leo kuna kitu kadhaa, atakuja. Vipi, mumpungukiwa na nini? Angoja apate. Akishapata utaitafuta nyumba yake, huijui tena yuishi wapi. Utaitafuta namba yake, huijui tena namba yake ni ipi. Na hakuna mtu mbaya kama yule ambaye hapo zamani alikuwa hana kisha baadaye akapata. Huwa mbaya zaidi kuliko ambaye kuanzia azaliwe anacho. Yule ambaye zamani alikuwa hana kisha akaupata ule uongozi, mali zikaingiliana mikononi mwake, huwa mbaya zaidi. Yani si wote lakini wengi wao huwa wabaya kuliko pale kabla hajapata. Kabla hajapata ule uongozi, hajapata ile mali, bora katika ufukara ule alikuwa uwezekano wa kuipata pepo upo. Alipopata cheo na mali, imekuwa kila mtu sasa yuamwonea huruma akifa vile. Tujiambia atakwenda wapi yule, atakwenda wapi akifa? Mungu amjalie kutubia kabla. Abdul Malik ibn Marwan kupatiwa cheo tu, au ambia msahafu, hadha firaku baini wa bainik, mimi na wewe sasa kwisha. Na ndio akaachana nao msahafu. Muache Abdul Malik ibn Marwan, nenda kamsome Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, ambaye alikuwa katika wa viongozi wakubwa wanaotegemewa na huyo Abdul Malik ibn Marwan. Kamsome Hajjaj. Wengi katika ulama muarrikhun wasema kana safakan lidima, alikuwa ni mtu apenda kumwaga damu, apenda liadna alasbab, sababu ndogo atakwambia ahsin himla rasik, Kitwa chako kibebe vizuri. Mimi naona umechoka kukaa nacho hapa, naona kimekuchokesha, kimekuwa mzigo. Sasa ikiwa huwezi kukibeba vizuri, mimi nitauchukua huo mzigo niuweke kando upumzike. Maanake atakifanya nini? Atakikata. Akipenda kumwaga damu, damu zikimiminika za watu alizozimwaga, kama vile kukinyesha mvua maji yakipita, ni damu anazomwaga Hajjaj ibn Yusuf. Kabla ya kufikia hapo, Hajjaj alikuwa wapi huko nyuma? Ukimsoma katika tarikhi, kabla ya hapo alikuwa muallimu sibyan, alikuwa akifundisha watoto Qur'an. Hajjaj akifundisha watoto Qur'an hasa, soma haya, njoo na wewe usome. Alipoupata uongozi mpaka ile Qur'ani alisahau. Alipoupata uongozi aligeuka ikawa yeye ndiyo mbaya, hana mfano. Hajjaj ibn Yusuf alipoulizwa al-Imamu Shafi'i kuhusu kuswali nyuma ya fasik, je, swala itasihi ama isihi? Alijibu Imam Shafi'i akasema, salla Abdullah ibn Umar khalfa al-Hajjaj wa kafa bihi fasiqa. Abdullah ibn Umar aliswali nyuma ya Hajjaj na itoshe kwamba Hajjaji ni fasik. Al-Imam Shafi'i alijibu majibu haya, itoshe kule kuswali Abdullah ibn Umar nyuma ya Hajjaj, na Hajjaj ni fasiki mkubwa. Alikuwa mtu asiyejali kufanya lolote, hasa kwenye kumwaga damu. Hayo yote ameyafikia baada ya kwamba amekipata cheo na ameipata mali, pamoja na kwamba ya kheri yako aliyoyafanya, si kwamba alikuwa na maovu matupu, ya kheri yako amejenga Dimishki, amejenga majame, amejenga misikiti, Qur'ani ameiboresha, ametia vitone, wengine wasema ni yeye, wengine wasema yeye ndo alotia fatha kasri dhumma. Kwa hiyo yako mazuri aliyoyafanya, lakini yale mabaya aliyoyafanya yalikuwa ni mabaya ya kupitiliza na kupindukia. Uongozi wamfanya mtu alewe, mali humfanya mtu alewe, awe hata akiambiwa ukweli hakubali, na yajua kwamba mimi nimekosea, yajua kwamba nilichokifanya ni cha makosa, lakini ataniambia vipi yule na mimi ndo ninayempa unga, ataniambia vipi yule na mimi ndo ninayemlipa mshahara. Mpaka imefikia mahali hata wale matajiri zetu wakati mwingine wa misikiti, akiwa yeye alifanya jambo la makosa, basi itabidi ulistiristiri kwa sababu ya kuustiri unga, manake haambiliki. Akiambiwa tu tayari ni balaa. Amemea pembe siku hizi kwa ule unga wetu, amemea pembe, kwa hiyo atakula kalamu. Imekuwa ule uongozi wamfanya mtu hata ile akikosea hakubali kuambiwa kwamba umekosea. Nini kiongozi, nini na mali. Nenda kamsome katika tarehe, na hao tunaowataja ni kama tulivyosema ni kwa ufupi. Kamsome Al-Walid ibn Yazid ibn Abdul Malik ibn Marwan, kamsome Walid ibn Yazid. Walid ibn Yazid alizidi kabisa kwa ulevi, kwa kufanya machafu haya na yale. Baadhi ya mambo yametajwa katika vitabu vya tarikhi, hata kuyataja hayatajiki aliokuwa akiyafanya, na yeye ndio kiongozi. Lakini siku moja aliushika msahafu yofungua, msahafu, akafungua aya inayosema wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Walipofungua, kila jabari, kila jitu lile korofi likawa limepita patupu, limepata hasara. Na yeye ajijua mimi ni jabari, mimi ni mkorofi, mimi ni muovu. Akaonekana kwamba ile aya mwambia yeye, manake amefungua ghafla, jicho lake limeangukia hapo. Akauambia ule msahafu, na alikuwa ni mtu mzuri kwa shairi, mzuri kwa shairi. Akamwambia msahafu, atuidu kulla jabbarin anidin, wewe msahafu, hivi kila mtu ambaye ni jabari, kila mtu ambaye ni mtu mkorofi, wewe huwa wamwambia kwamba chuma chako kimotoni, yani wamuonya, wamkemea. Wewe msahafu uko hivyo.
Kila mtu jabari jabari, wewe amwambia nitakuonyesha. Kila mtu ambaye ajifanya yeye ni matata, wewe msahafu amwambia chuma chako kimotoni. Kila mtu ambaye ni muovu, wewe msahafu amwambia utakwenda kuchomwa. Kila mtu ambaye hafai, wewe msahafu uko hivyo wewe ha? Akauambia faha ana dhaka jabbarun anid, basi acha nikuonyeshe kwamba mimi ndo huyo jabbarun anid. Wewe si umesoma hapa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, acha nikuonyeshe kwamba mimi ni jabbarun anid. Auambia msahafu. Riwaya zingine zinasema aliuchukua akaufunga na kamba, kisha ikawa kila wakati yaupiga kwa fimbo ule msahafu. Wewe wamwambia kila mtu jabbarun anid, wewe aupiga mpaka ukakatika katika ule msahafu. Riwaya zingine zasema aliushika kwa mkono akauchana chana, huku akiendelea na ile shairi akisema, idha majita rabbaka yauma hashrin, siku ya kiyama ukimjilia Mola wako, yani ukifufuliwa wapelekwa kwa Mungu wewe msahafu, fakul ya rabbi, nenda kamwambie Mungu, Mola wangu, mazzaqani alwalidu, Walid mimi alinirarua rarua, alinikatakata. Kamwambia hakuna shida. Kaushika msahafu akaukatakata. Manake nani atakayekuja kuniuliza hapa? Kiongozi nani? Ni mimi. Na mwenye mali naye ni mimi. Nani atakayekuja kuniuliza? Wewe ukijaribu kufungua mdomo tu, mimi neno moja, hebu mtieni ndani huko, na ndio nitakusahau huko huko ndani. Taketi mpaka utaoza. Sikumbuki kwamba mmekutia ndani. Nani atakayesema? Msahafu akaushika kwa mkono akaukatakata. Mali na uongozi huathiri suluk kwa wale ambao hawana misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muarikhuna wanasema alifikia mahali huyu akatengeneza birika nyumbani kwake, birika la tembo. Le birika lakini si maji ndani, ni tembo tupu. Kila akifurahika, akiwa na raha, kwenda akapiga mbizi ndani ya lile birika bwana. Ile raha yake ilomwingia mwenyewe, akapiga mbizi ndani ya birika la tembo, kisha akatoka, sikia raha hii sasa. Muache Al-Walid ibn Yazid, nenda kamsome Yazid ibn Muawiya, mtoto wa Muawiya huyo. Yazid ibn Muawiya alimtuma Muslim ibn Uqba. Muslim ibn Uqba alikuwa ni katika viongozi wa majeshi yake, na chanzo cha kumtuma alikuwa amemtuma aende Madina akapige vita watu huko wakiwemo masahaba wengine. Chanzo cha kumtuma aende Madina ni kwa sababu watu wa Madina baadhi yao waliwahi kufunga safari wakaenda kule anakoketi. Walipokuwa kule kwake aliwakirimu akawaangalia vizuri, lakini wale watu walimuona ana vitendo ambavyo si vya Kiislamu, vitendo ambavyo havifai. Kikubwa katika vyote kuacha swala, na yeye ndo kiongozi. Wale watu pamoja na kwamba wamekirimiwa, lakini wakajiambia hatufai kuongozwa na mtu kama huyu. Waliporudi Makka wakakusanyana, wakawaelezea watu walioyaona, watu wakakubaliana hatumtaki tena awe kiongozi wetu. Watu wakatafuta kiongozi mwingine kumweka. Habari kamfikia kwamba hawa huku Madina, si Makka, Madina hawakutaki tena wewe uwe kiongozi wao. Akamtuma huu Muslim ibn Uqba na jeshi, naenda akawafundisha adabu. Jeshi lilipofika na baada ya vita vikali vilivyopambanwa na jeshi lake ndio liloshinda, maarufu vita vaitwa Waq'atul Harra, ukivisoma katika tarikhi. Alikuwa amempa maagizo ule Muslim ibn Uqba, ule kiongozi, amwambia ukipata ushindi Madina ihalalishe siku tatu. Ndani ya hizo siku tatu lolote ambalo mtu atalifanya hana makosa. Jeshi lilipopata ushindi likaihalalisha Madina siku ngapi? Tatu. Ikawa siku tatu hizo lolote ufanyalo halina makosa. Basi usiulize maasiya yalofanyika ndani ya siku tatu hizo ambazo yeye ndo alotoa amri kwamba ni halali mji wa Madina. Usiulize wanawake waloharibiwa. Alikuwa shekhe letu Albidhi akiyazungumza haya, hutaja mpaka ile idadi ya wanawake walioharibiwa katika hizo siku tatu.
Usiulize mambo yaliyofanywa. Na alikuwa ameahidi kwamba na nitakwenda Makka mpande juu ya Al-Kaaba, pia ninunue tembo pale juu ya Al-Kaaba. Huu ujeuri umeupata wapi mpaka kuihalalisha Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu? Nimeupata kwa sababu nina mali na nina uongozi. Ama mtu atasema lipi lingine? Kwa sababu tu mmepata mali na mmepata uongozi, basi naweza kufanya nitakalo. Akaihalalisha Madina siku tatu. Hawa wote tuwaache, ni wingi, hatuwezi kuwataja tukawamaliza. Lakini nenda pia ukamtizame Qarun, ametajwa kwenye Qur'an. Qarun yule wa Nabii Musa alayhi salam. Qarun alikuwa ni nani? Qur'an yasema inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qarun alikuwa katika watu wa Nabii Musa alayhi salam. Akamfuata Nabii Musa, niombe mali, niombe mali. Alipopata mali aliwageuka, akawa Qarun ni mwovu, mpaka amegeuka Qarun amekuwa ndiye katika watu wabaya ambao wakitajwa jina lake na yeye pia hutajwa, na alikuwa katika wafuasi wa Nabii Musa. Qarun, si ulikuwa mtu wa Musa? Si ulikuwa mtu mzuri? Mbona tena sasa Qarun? Atakwambia sikupenda kwangu, lakini nilipoipata mali nilifanya nini? Nilibadilika. Kuna watu uongozi tena kabisa wao, bora wabaki vile vile. Kamsome Thalaba ibn Hatib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipigiwa mfano kwamba huyu ndiye njia 24/7 huko msikitini. Kamwomba Mtume, ya Rasulullah, niombe nipate mali, niombe nipate mali. Alipoyapata mali alikataa kutoa zaka. Mtume alipotuma watu katueni zaka, akamwambia wale watu, mwanilipisha kodi tu, ma hadhihi illa ukhtul jizya, hii ni dadake kodi, ile kule yaitwa kodi, lipa kodi, hii huko yaitwa toa zaka. Kwa hiyo mumeshindwa kunambia toa kodi, mumeleta jina lingine mkanambia toa zaka, lakini ni ile ile kodi tu mwanilipisha, mniona mmekuwa tajiri. Mwisho wake ulikuwa namna gani? Qarun, ulikuwa msikitini wewe Thalaba, wewe ndo njiwa pale, lakini sasa umepata mali. Na ndio maana ikawa mtu kuomba mali na aombe, lakini amwombe Mwenyezi Mungu mali ile isimsababishie yeye kutoka katika timing alizokuwa nazo. Mtu kuomba cheo aombe, lakini cheo kile kisiwe sababu ya yeye kutoka katika timing alokuwa nayo. Ilikuwa pale zamani na swali swala tano kwa jamaa, nimepata mali sasa si swali tena. Ilikuwa pale zamani mimi ni mtu nakaa na watu tuzungumza, nimepata mali, watu hawanioni, barabara nimebadilisha, na wadharau, hawafai, na dhulumu, na tesa watu kwa kuwa nina mali na cheo. Hiyo ni makosa kabisa kwa Muislamu kuwa nayo. Ndugu zangu, tuyamalize mazungumzo yetu. Sijui kama na wakati wa adhana umefika na umepita pia. Saa ngapi swala? Kamili swala, so basi tumalize kwa maneno kama ya dakika 3-4 tuswali. Hali yetu sisi hivi sasa ni hali kama alivyosema Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Alisema alwilayatu madhamiru rijal, uongozi ndio uwanja wa mapambano wa wanaume. Wewe ukitaka kumjua mwanamume tabia yake, mpe uongozi. Na Waswahili pia wametoa maneno hayo hayo, ukitaka kumharibu mtu mpe uongozi, sio? Maana ataharibika tu, mpe uongozi tu, khalas, shamharibu. Hali zetu sisi ndugu zangu, tutatakikaniwa tuhakikishe hazitufikishi huko. Walillahi alhamdu, waweza ukawa leo ni maskini, kesho ukawa na mali. Leo huna cheo, kesho ukawa na cheo. Kikubwa kinachotakikana ni tumwige Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mali yako, cheo chako viwe ni vitu vya kawaida, visiwe ni sababu ya wewe kuathirika tabia yako na mwenendo wako. Ni wangapi katika sisi ambao wakipata vyeo tayari wabadilika? Cheo kidogo tu kama cha kuwa mume ndani ya nyumba, tayari mtu abadilika tabia. Kule kwamba nimeoa sasa, huko nyumbani atesa watu, aweka watu na njaa, nini, maneno makali.
Cheo kidogo kama hicho wewe ndani ya nyumba umeshindwa, utaweza kuongoza huko nje? Ni wangapi katika sisi twaona kwenye mitandao wakati mwingine, hata wale wafanyikazi wale, akitoka tu mwenye nyumba tayari amerudi kule nyumbani yamtesa mtoto. Uongozi wa siku moja tu amekuwa yatesa watoto wadogo ambao hawana hatia. Akiachwa na ule mtoto mwaka, si atamuua kabisa? Manake ule uongozi mdogo kabisa tayari sisi twautumia katika njia ambayo sio. Basi turudini tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kiongozi, Mtume alikuwa mwenye mali akiitaka mali, Mtume alikuwa hakuna mfano wake, lakini haya mambo yalikuwa ni mambo ya kawaida. Tumependa katika muhadhara wetu wa leo hapa Masjid Quba tuelezane katika masala haya, na tumomba Mwenyezi Mungu atupe mali pia, tumomba Mwenyezi Mungu pia atupe uongozi, lakini haya yote kwetu yawe ni mambo ya kawaida, yawe ni mambo ambayo hayatushughulishi, yawe ni mambo ambayo hayatufanyi tukabadilika, bali yawe ni sababu ya sisi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah paka hapa sitaweza tena kuendelea, nimeupitisha wakati wa adhana na wakati wa swala pia nimeuchukua kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.